Tuko na shetani.
Amina. He Mwenyezi Mungu uliumba mbingu na ardhi. Jumamosi tuna kibarua Mungu. Tuna kibarua na huyu Mwarabu. He Mwenyezi Mungu naomba tubariki Yanga, tumfunge Mwarabu goli 3. Twende tukachukue kombe la klabu bingwa nyumbani. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, Allahu akbaru. He Mwenyezi Mungu uliumba mbingu na ardhi, ukaumba mlima wa Kilimanjaro. Jumamosi, Jumamosi Mungu nakuomba ya Rabbi. He Mungu naomba Jumamosi mtu apige goli 3. Tumpige 3 huyu Mwarabu. Mungu wewe ndio uliumba mbingu na ardhi, wewe ndio uliumba vitu vya ajabu. Wewe ndio muumba mke na mume, wewe ndio umeniumba mimi ukamuumba Osama, vitu vyote vya ajabu umevia wewe mpaka na uchawi. He ya Rabbi, naomba Jumamosi Mungu, Jumamosi mtu apige 3, 3. Wewe ndio katonda. He Mwenyezi Mungu kwenye
Una uhakika dua yako itapokelewa? Maana tatu ni nyingi sana ujue.
Ni ndogo.
Kweli?
Kwa Yanga ni ndogo.
Kweli?
Kwanza nataka niwaambieni wana Yanga na Watanzania pia wajue kuwa namba 10 Aziz Ki Afrika haipo. Huyu ndo mchezaji peke yake namba 10. Tumemsajili kwa ajili ya klabu bingwa, sio kwa ajili ya ligi ya ndani. Asanteni Aziz Ki. Narudieni tena, nilikuwa naomba uongozi wa Yanga utafute zaidi ya bilioni 2 umpelekee mama yake Aziz Ki aliyofyatua litoto linakuja kufanya balaa Tanzania. Yo, kaka narudieni tena.
Ndio.
Aziz Ki kwa anayoyafanya. Hivyo nilikuwa naomba uongozi wa Yanga utafute zaidi ya bilioni 2 umpelekee mama yake Aziz Ki kufyatua kitoto linakuja kufanya balaa Tanzania, ndio tutangazia nchi. Sio kitu kikubwa. Alafu pale round about pale kuna mtu mmoja mguu mmoja tu wa Aucho, sasa kikosi chote cha Koro. Hii ni Yanga.
Sasa sikia, labda unawaambiaje timu wapinzani? Maana sasa hivi nao inaonekana nao juzi juzi tumeona hali haikuwa mzuri.
Wameharibika kisaikolojia. Kwanza wameambiwa siingie uwanjani kwa ajili ya fujo zao kung'oa viti. Simba ni mbovu. Simba naifananisha na wasanii ambao hawajui kuigiza, wasanii ambao hawajui kuigiza wanabeba na kompyuta, na refa ndo kama kompyuta anaibeba Simba. Ni beki gani Tanzania? Ni beki gani duniani anayojifunga? Shamaruni hiyo sio mtu, kashakufa kashaisha yule. Anajifunga funga tu. Yule hamna kitu. Beki ni ukuta wa mama. Ukuta wa mama. Baka na Jobu. Hulo ndo ukuta hata radi inazuiliwa. Simba mbovu. Ni bora wangemweta Saido Ntibazonkiza akaendelea kuwashambulia. Sasa Ateba na nini? Yale magoli ya bahati mbaya wanaweka hapa na ile ni bahati mbaya. Ndugu mwandishi wa habari, Yanga ina Maxi, Yanga ina Boka, Yanga ina Aucho, Yanga ina Aziz Ki, Yanga ina mtoto mloza ni mrefu Mtanzania. Nani unamjua? Mzize. Sasa nawaambieni ukweli, naweka hadi. Ndugu mwandishi wa habari, Makoro, William wa Simba, Emmanuel Mweta ajili wa kuuza mahindi Manzese. Jumamosi nisipompiga mtu goli 2, naomba washabiki wa Simba, hiyo ni hadi tekelezwe, wanipige kisu cha moyo. Narudieni tena.
Rudia hiyo.
Hii ni hadi iende. Jumamosi. Jumamosi na serikali yasingilie. Nisipompiga mtu goli 2 Jumamosi, naomba washabiki wa Simba wataponiona wanivue nguo zote, wanilaze kwenye lami, wachukue kile kisu kirefu, waanze kupiga moyo. Pufu, wachomoe, wapige wachomoe. Wapige wachomoe kwenye moyo, wapige wachomoe, madomo yatokee huku, yatokee huku, yatokee huku. Nife kabisa. Nikiwa nakufa mamangu akasema mwana wangu, mwana wange bamuita kofi. Akija sui Rabiat, baba yange, baba yange, kofi, mama yangu kwanzi. Na nilikuwa nasemaje? Naiomba serikali yetu tukufu inayotuletea amani Tanzania. Na mpaka leo tuna amani, mapanya road hao wapo, tuna amani, mabarabara, kila kitu kuna amani. Mwenyezi Mungu abariki viongozi wetu wa serikali wanaotuletea amani. Mpaka nchi zingine zinaona wivu. Wakisikia hiyo taarifa kuwa washabiki wa Simba Baba Rabiat wamempiga kisu cha moyo mpaka kafa. Hilo swala wasiliingilie. Emmanuel Mweta ajili ya kuuza mahindi awepo, William wa Simba awepo. Jumamosi wanapigwa goli 2 Baba Rabiat. Yeah.
Nakubali bana, fresh bana, huyo ni moja kati ya mashabiki wakubwa kabisa wa Young Africans. Tuko hapa airport. Faraja, vurugu ni nyingi sana, panderemo za kutosha, kwa sababu leo bwana wananchi wanapokelewa hapa. Kama unavyoona nyuma yangu, vurugu linaendelea, burudani ni nyingi sana hapa. Kwa hiyo ndugu yangu, hebu njoo basi ushuhudie mambo yanavyoenda hapa mbele.